Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bijamii mahamidihi kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazida. Hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daymumiyyatihi wa izzati qidamihi. La nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi. Bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka lutfan fihi. Amin ya rabbal alamin. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kujumuika tena katika Masjid Nur. Alhamdulillah, tuna marekebisho fulani yanaendelea hivi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kheri wasimamizi, kwa sababu waingia moja kwa moja katika yale maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliokuwa akimweleza Sayyidina Ibrahim na mwanawe Sayyidina Ismail, an tahira baitiya litaifina walakifina wa ruk'i sujud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Sayyidina Ibrahim na mwanawe Sayyidina Ismail, itakatisheni, isafisheni nyumba yangu kwa wale litaifin, wale wanaofanya tawaf, na kwa wale wanaosali, wala akifina, na wale wanaoketi katika al-i'tikaf. Kwa hivyo ni kazi kubwa alosimama nayo Sayyidina Ibrahim na mwanawe, na baada ya kukamilisha walikisema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri wasimamizi, na insha Allah Ta'ala asiwakoseshe nasib na sehemu ya kuihudumikia nyumba katika majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hivyo, msimu ambao umetukabili ni msimu umepakata mafunzo mengi sana. Ni msimu ambao una ibar, una mazingatio mengi sana, na masiku haya yanajulikana kama mausimul hajj, ni misimu ya haji. Na katika masomo na ibar zinazopatikana katika msimu kama huu ni kusomwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na hususan katika suala linalofungamana na tarbia, malezi, wazazi, walimu.
Na yoyote ambaye yuko katika maqam ya mlezi, na ni mazungumzo tumeyazungumza masiku chache takriban, kuwa mission ambayo yafaa kumshughulisha mzazi kabla ya misheni nyingine ni mission ya malezi. Mzazi una mission yako ya biashara, mzazi una mission yako ya mipango mbalimbali, mzazi una mission yako ya khairati mbalimbali, lakini mission ya kwanza inayokuja mbele yako ni mission ya malezi. Lazima tuangalie hawa watoto wetu tunawalea vipi. Hii ndio mission inayokuja kama first priority. Mwalimu unayesomesha, sawa ni mwalimu wa dini, na haya ni mazungumzo yananihusu mimi, yanawahusu na mama imamu, yanawahusu pia na asatidha dua. Tusimama mbele ya jamahir tukisema qala Allahu qala Rasul, na tunasema ni da'wa. Manake da'wa ni uwalishi, kualika watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyumbani kwako kukoje? Wanao wakoje? Umeshughulika wewe na umma ambapo ni sawa, lakini misheni ya kwanza ni mwanao, na misheni ya kwanza kwa mtoto pia ni babake na mamake. Hata anazungumza Ibn Kathir katika kitabu chake akisema barakatul aba, ukiwaona wazazi wana baraka, na baraka maana yake ni albaraka fi lugha al-arabia bimaana aziyada, wana mambo mazuri ya kheri yanayoendelea. Unapowaona wazazi wako katika baraka, fa min sirri duai abnaihim, ile baraka yachomoza kutokamana na siri ya dua ya watoto wao kuwaombea wazazi wao. Kwa hivyo wale watoto mission yao ya kwanza, rabbi ghfirli wali walidayya, ewe Mola nisamehe mimi, mission inayokushughulisha wali walidayya. Kwa hivyo wakawa wazazi wana baraka katika kazi zao, wazazi wana baraka katika misheni zao, ni kwa sababu ya siri ya dua ya watoto wao. Wa barakatul abna, na baraka ya watoto vile vile, min sirri ibadati abaihim, inatokamana na siri ya ibada ya wazazi wao. Kwa hivyo mzazi anapodumu katika taa, mzazi anapodumu katika ibada, athari ya taa ile, athari ya ibada yake ile inakwenda inatua moja kwa moja kwa watoto wake. Na sisi kama umma wahida, umma mmoja, katika baadhi ya mazungumzo ambayo nitatumia maneno mafupi sana kwa hali ambayo nyote mnashuhudia, ili tuweze kuswali bila kuwatia dhiki baadhi ambao wanaketi kwenye jua. Na tuombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala, pengine juma linalokuja tufanye inna fatahna laka fathan mubina, tuingie msikitini ndani biidhnillahi ta'ala. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wama ja'ala fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Haya maneno yanachukuana, sitoingia deep sana, lakini yanachukuana haya maneno na maisha ambayo tunaishi hivi leo. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, piganeni na nafsi zenu, mujahadatu nafs fillah haqqa jihadi. Ni masala wanazuoni wametofautiana. Je, ni mansukh ittaqullaha mastata'tum, ama ina maana mengine? Na ni bahari ndefu kwa ulama na mufassiru wa Qur'an al-Karim, lakini maana ni kuwa tupigane na nafsi zetu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa jitabakum, Mwenyezi Mungu amewateua sisi ummatu Muhammad, tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni sharaf, ni pleasure, ni makana, ni fadl kuwa sisi tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ja'ala fi ddini min haraj, ay min dhiq, Mwenyezi Mungu hakufanya dini yetu ikawa ni dhiki, ni matatizo, ni mashaka. La, millata abikum Ibrahim, Ibrahim anatajwa ni mila ya baba yenu Sayyiduna Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Sisi jina hili na baadhi ya mufassiruna wengi, jamhur ya almufassirun, ni kuwa jina hili la almuslimun limetoka kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Leo tumewacha jina la almuslimun, tunapeana majina ya firaq. Wewe ni fulani na wewe ni ilani na wewe ni madhehebu fulani na wewe ni madhehebu fulani. Huwa sammakum almuslimin, hatukuitwa sisi ni kina fulani, haa, sisi tumeitwa ni Waislamu, na hii yatosha kuwa ni khitab rabbani, ni mazungumzo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yakite katika vichwa vyetu. Niliwahi kuzungumza hapa kuwa Uislamu system yake ni ijma' tasud, unite and rule. Wasiokuwa Waislamu ni tofauti, divide and rule, farrik tasud. Na sisi tumeingia katika karata zao, tukaanza kuepushana, tukaanza kubaguana, tukaanza kupeana majina mbalimbali. Huwa samakumul muslimina min qabl, kabla ya hapo tujulikana sisi ni almuslimun. Wa fi hadha ay fi alquran, pia katika Qur'ani tukaitwa Waislamu. Ni jina limetoka mbali, tuna sanad almuttasil. Sisi kupewa jina la Uislamu si jina la jana na leo, ni jina la asili, limetoka kwa baba yetu Abikum Ibrahim, baba yenu Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, tangu zama zake na katika zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo haya ni mazungumzo ambayo tunafaa kujikumbusha sisi daima dawama kuwa sisi ni Waislamu, na ndio maneno yake yanayoelezwa na baadhi ya almufassiruna vile vile. Sayyidina Ibrahim alikuwa akisema Rabbi ij'alna muslimaini lak, yeye na mwanawe Sayyidina Ismail kwa katika ardhi ya Makka, ya Rabbi tufanye sisi tuwe ni Waislamu lak, yani khalisatan lak, tufanye ni Waislamu wako ya Rabb, tumesarenda kwa ajili yako ya Rabb. Wa min dhurriyatina ummatan muslimatan lak, pia katika watoto wetu ya Rabbi wawe ni Waislamu wako peke yake. Hadha nidaa, huu ulinganizi, da'wa hii, hadha alkhitab, kuanzia kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kwa nini twabaguliwa? Kwa nini twagawanywa? Pengine kwa furuu, ikhtilaf katika masail za alfuru', Ni masail ya kiilmu. Sisi tumekimbia ilmu, hatuna haja tena na ilmu. Haya ni mazungumzo kwa hakika utakuja kuyaona, yanatuonyesha bishara kubwa sana na first mission ambayo yakita kwa mzazi ni mwanawe. Sayyidina Ibrahim hakubaki kwa watoto wake tu wale wawili, Sayyidina Ishaq na Sayyidina Ismail peke yake, la, dua yake na mission yake ikatembea ila ajiyal, generation after generation, kutoka katika jili yake ila hadha aljil, ila qiyami saa. Kwa hivyo hakushughulika na watoto wake pale tu peke yake, Sayyidina Ishaq na Sayyidina Ismail. Lakini pamoja na hayo, Sayyidina Ibrahim tunajua kisa kirefu katika malezi ya watoto, alichelewa kupata watoto. Qala rabbi habli minas salihin, ya Rabbi, nipe na mimi katika wema, nipe watoto wema. Fabasharnahu bighulamin halim. Na kisa kizima cha haji ni kisa kinafungamana na haya maneno haya. Sayyidina Ibrahim anamwambia rabbi ja'alni habli minas salihin, nipe hiba, nipe tunu, nipe zawadi, mtoto mwema. Ni wangapi katika wazazi kabla hawajakutana na wake zao, kama ni mke na mume, kabla ya kukutana na mke wake ama mke kukutana na mume wake, hukutana naye na huku anamwambia rabbi habli minas salihin. Inakuja kama surprise. Mama anakuja anakwambia mimi ni pregnant. Ah, anashtuka sasa yule baba, mbona imekuwaje? Kwani nyinyi mlikuwa mkitenda, mlikuwa mnafanya kitu gani? Mlikuwa mnatarajia kitu gani? Kwa hivyo ina maana sisi tuna illusion, tuna mawazo ya ghariza. Sisi tunataka kutoa zile ghariza, hisia peke yake, hatujui baada ya hisia kuna kitu gani. Kwa hivyo inakuwa kama surprise, kwa sababu haukujiprepare wewe. Ukichelewa kupata mtoto ndio sasa hapo, ya Rabbi, ya Rabbi nipe mtoto, ya Rabbi nipe mtoto, ya Rabbi nipe mtoto. Lakini yatakikana mission yako kuanzia mwanzo. Mwangalie yule mama ambaye ndio jadda wa Sayyidina Isa alayhi salam, anasema rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni, ya Rabbi, mimi nimetia nadhiri yule aliyoko matumboni mwangu muharrara, maana yake nimemtoa wakfu, huyu atakuwa ni wakfu lillahi taala. Unaweza ukamfanya mwanao akawa ni wakfu lillahi taala. Falamma wada'athu, alipojifungua, qala rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabbi, mimi nimemzaa mtoto wa kike. Walaysa dhakaru kal untha, lakini hakuwa sawa mwanamume na mwanamke. Lakini hivyo hivyo, madamu mimi misheni yangu ni mtoto kumhudumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nadhiri yangu bado iko pale pale. Ndiye akazaliwa Sayyidatuna Maryam. Sayyidatuna Maryam akamzaa Sayyidina Isa. Wa hakadha tasalsul katika nia saliha ya yule mzazi anapofahamu mission yake kwa watoto wake, rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Katika aya nyingine huyu alikuwa ni Sayyidina Ismail. Katika aya nyingine bighulamin alim ni Sayyidina Ishaq. Kwa hivyo Sayyidina Ibrahim alikuwa na watoto wawili, mmoja ni Alim na mmoja ni Halim, na ni mada ndefu katika siku zake zikifika tutakuja kueleza. Lakini angalia, Ismail ndio mkubwa. Miaka nyingi Sayyidina Ibrahim hana mtoto, amepewa mtoto Halim. Halim, Halim, mpole, mzuri, ni katika akhlaq samia. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, Mtihani umeanza, kijana ashaanza kutambaa. Kijana sasa anakwenda shughuli na babake. Baba ana taalluq na mwanawe, kuna very strong connection baina ya baba na mwanawe. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona katika usingizi mwangu mwanangu, mimi nakuchinja. Tena aliweka bayana, sio amri nimeamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, nimeonyeshwa katika usingizi kuwa mimi nakuchinja. Na mtoto kama tulivyoelezwa ni halim, ni mpole, ana khatamu nubuwa, tayari ashachaguliwa ni katika manabii, afahamu kuwa ndoto za manabii ni kweli. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, hiyo ni amri, si usingizi wala ndoto. If'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Angalia mzazi yukoje na mtoto yukoje. Leo ni jambo la kusikitisha, ikhwani fillah, katika mujtamaa islami tusikie kuna kijana amemuua babake, tumsikie kuna mvulana amemuua mamake. Hizi akhlaq mmezitoa wapi? Hizi akhlaq sizo zetu, hii si turathi yetu, haya si mafunzo yetu. Wala taqul lahuma uffin, wacha kumuua, wacha kumnyoshea mkono mzazi wako, bali kumwambia neno lolote la kumuudhi mzazi hauruhusiwi katika sheria. Ilikuwaje ukapita mipaka yote hayo yote mpaka ukafika katika daraja ya kumuua mzazi wako? Maladhi yajri, ni mambo gani yanayoendelea? Kuna haja kada, viongozi wa kidini, viongozi wa masehemu mbalimbali waweze kutadaraki hili jambo. Jambo linakwenda kwa kasi sana. Mimi kwa wiki moja tu nina ujumbe zisizopungua 3, na ukija kuangalia ni majina ya Kiislamu. Kitu gani kinachoendelea? Kwa nini huyu anamuua mzazi wake tena katika stage, huyu ana miaka 30 na anamuua mzazi miaka 70 na wewe wateta na mzazi wa miaka 70 na karibu yeye malakul maut atakuja. Nyinyi mwateta kitu gani? Maulizana kitu gani? Huyu Sayyidina Ibrahim alayhi salam mtu mzima sana, anazungumza kwa balagha na mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, waonaje mwanangu hii ndoto waionaona vipi? Ya abati if'al ma tu'mar, jawabu kutoka kwa mtoto sasa. Manake ni tarbia, ni malezi. Na tukizungumza malezi, kwa hakika yasibaki tu kwa wazazi peke yake. Malezi ni environment. Unaweza ukawa na mwanao ndani ya nyumba, ukamletea mwalimu wa duksi, ukamletea sijui mwalimu wa sira, ukamletea mwalimu wa kadha wa kadha, lakini mtoto analeleka na bia. Innal insana ibnu biatihi, aweza asichukue kiada kutoka kwako, asichukue hidaya kutoka kwako, akachukua hidaya kutoka katika environment anaoishi yeye. We have to be very careful, tuwe makini sana, tusije tukashtakiwa kesho siku ya Kiyama. Tufanye majuhudi yetu, lakini hata hivyo utakuja kumuona Sayyidina Nuh alayhi salam ni nabii na ameishi akifanya da'wa zaidi ya miaka 950. Da'wa peke yake ni miaka 950, sio umri wake. Imekuja amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, faqala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, tengeneza safina ewe Nuh, waambie watu waingie katika safina mmoja baada ya mwingine. Baadhi ya mufassirun katika mawqif haya mazito baina ya mzazi na mwanawe, hususan awe ni mzazi alikuwa na istiqama na alikuwa na himma, ana ijtihad nyumbani, Yeye khayali yake anaamini mwanawe ni katika wafuasi wake. Anamwambia ya bunayya arkab ma'ana wala takum minal kafirin. Kwa hivyo yeye anavyofahamu ni kuwa mwanangu ni katika mu'minin. Wewe mwanao mlea katika malezi yako ya Kiislamu, lilasaf environment isha penetrate ndani, mwanao ni mulhid, ni atheist. Huyu ni mzazi ambaye ni nabii, kazi yake ni dawa ndani ya nyumba kabla ya nje. Je, mzazi ambaye kwamba hata hajali, hana time na watoto wake, hana time na familia yake, una expect kitu gani katika jamii yako? Irkab maana wala takum maa alkafirin, panda safina, usiwe pamoja na wale ambao kwamba wamemkanusha Mola subhanahu wa ta'ala. Anaambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Ambia baba, hiyo mvua unaoizungumza mimi sijaiona, na kama kuna mvua itanyesha, saawi ila aljabal, nitakwenda kujificha katika jabali. Yaasimuni min alma, hili jabali litakuwa ni ngome yangu, litanihifadhi kutokamana na kukufa maji. Dawa, baba yuko katika safina, mtoto fi maazilin, yuko nje ya safina. Sasa anajaribu time zake za mwisho, njoo uingie. Anasema la asima alyawm min amri llah illa man rahim. Mwanangu, toa fikra, hii ni amri ya Allah. Hakuna mtu atakayekupa ngome akuhifadhi kutokamana na amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Mtoto wa dadi, mimi naona wewe uko astray, mimi ndo niko katika njia ya sawa. Hebu angalia haya mazungumzo baina ya baba na mwanawe. Fahala bainahuma almawj, mazungumzo yanaendelea, mvua imeteremka, baba hajakata tamaa bado. Kilichowazuia wao wawili katikati ni mawimbi, maji yamekuwa makali sasa. Sasa ikawa sasa baba hamuoni mwanawe na mwana hamuoni babake, hakuna namna ya kumsaidia. Sasa anarudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala, anaambia ya Rabbi inna ibni min ahli. Yeye anavyoamini ni kuwa huyu mwanangu ni katika waumini, na wewe ushatoa ahadi, yoyote atakayekuamini utampa hidaya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia Nuh, wallahi huyo laysa min ahlik, si katika wafuasi wako. Mawqif ya mzazi na mwanawe katika hali hii, how do you feel? Kwa nini sisi tukakata tamaa na watoto wetu? Kwa nini tunawalaani watoto wetu? Kwa nini tuwapa majina makubwa makubwa watoto wetu mpaka mwisho, akhir almataf? Sayyidina Nuh alayhi salam hajakata tamaa mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia innahu amalun ghairu salih, huyu matendo yake hayako sawa, huyu ashaathirika, sumu ishaingia. Na ndio sumu ambazo zatumika hivi sasa. Zamani zilikuwa za zamani, lakini wamezifanyia update, zimekuwa za kisasa. Zipo katika filamu tunazoziangalia, zipo katika vipindi wanazoangalia watoto, hata cartoons wanazoziangalia watoto. So we have to be very careful, tuwe na makini sana na malezi, kwa sababu sisi tumelelewa na dua ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum, ili mwenye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam awe ni shahidi yenu. Kesho sisi siku ya Kiyama, kila mmoja atasimama na kiongozi wake, ma imamihim, lakini sisi imamu wetu atakuwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Wahisi vipi ikiwa imamu wako, shahidi yako ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Anatueleza Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, tumeketi sisi mahali Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, iqra alquran, nisomee Qurani. Sayyidina Ibnu Mas'ud anasema, aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi nikusomee wewe na wewe ndio umeteremshiwa ya Rasulullah. Qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Na hii inaitwa mentorship, kwa Mtume Muhammad pamoja ya kuwa ni nabii, lakini nafasi anawapa wengine, awasikilize, awakosoe, awajenge. Na hii ndiyo sifa anayotakana kuwa nayo kiongozi, awape nafasi wale madhaifu, wakosee, awarekebishe ili waweze kurekebika katika maisha yao. Sayyidina Ibn Mas'ud waqaraa surata An-Nisa mpaka akafika katika aya fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Alipofika katika aya hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia amsik, tosha. Akinyanyua kichwa chake hivi, fa idha ainahu tadrifan, macho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanabubujuka na machozi. Dua aloisoma Sayyidina Ibrahim alayhi salam, liyakuna rasulu shahidan alaykum, awe ni shahidi yenu. Na aya hii ni nzito. Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, vipi watakapoletwa kila mmoja na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahida, kisha iwe ni ummatu Muhammad shahidi yenu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ikhwani fillah, sisi katika funzo twafaa kujifunza katika mausimu haya ya haji ni kuchukua nukta inayofungamana na tarbia, i'tina. Tuwe na jambo ambalo litakalotushughulisha la watoto wetu, kuangalia mazingira yao ya dini mwanzo, dini yao iko vipi, imani yao ikoje, mustakbal wao wa akhira ukoje, kisha dunia ikija fabiha wa ni'mat, lakini alaka yao na Mola wao ikoje? Hii ndio misheni yetu ya kwanza. Mwalimu wa dini, usighurike ukasahau watoto wako nyumbani, ukawa unasomesha madrasa na watoto wako hawaijui dini. Imamu hali kadhalika, dai hali kadhalika. Lazima tuwe na hali ambayo ndio. Kwa hivyo lazima tuwe na hali ambayo tutaweza kuwapa first priority watoto wetu, ili tusiingie katika majanga ambayo kwamba tunayaona, na majanga haya ni mengi sana katika mujtama na ulimwengu tunaoishi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie vijana wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umru tawili wazazi wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie ibada zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungue mabongo yetu tuweze kuona fitna zinazotukabili katika maisha haya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kikao hichi inshallah Ta'ala, tuwe ni miongoni mwa watakaohiji katika mwaka huu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.